Good day everybody. Haya, leo nataka niongee na yule binti yule ambaye anataka ndoa, ambaye anataka mume. Unataka mume, una msululu wa wanaume. Unataka mume, una waume wa watu wa kutosha. Unataka mume, una vitu umevibebelea. Acha mimi nikwambie kitu. Hata vitabu vya Mungu vinasema Mungu anampa muhitaji. Kama kweli you want to get married, kama kweli unahitaji kijana mmoja aje kwenu, ajitambulishe, wampokee na umpokee na akukubali, cha kwanza ni kuclear hiyo foleni ambayo uko nayo. Mungu hawezi kukujibu maombi ya mume kama bado una Azizi, una Ayubu, una Joni, una Pita. Safisha kwanza, hakikisha uko empty, hakikisha huna mtu uliyembakiza hata moyoni, ili Mungu aweze kukupa majibu ya maombi yako kwenye swala la ndoa. Lakini mabinti wengi huwa wanakosea. Anaomba mume tayari ashakuwa na Joni moyoni, anaomba mume tayari ashakuwa na Juma moyoni, anaomba mume tayari ana mtu ashamuweka moyoni, afu ambia Mungu naomba unipe mume. Mungu anakushangaa, huyo Joni anafanya nini? Mbona kama tayari ushatendewa muujiza, unataka muujiza wa nini? Kwa hiyo nakushauri wewe binti ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa serious kabisa, kabla ya jambo lolote, kwanza ondoa kila kitu, ondoa watu wote ambao uko nao, then ingia serious kwenye maombi, msihi Mungu kwa habari ya ndoa, alafu mwache Mungu atende, mwache Mungu akujibu kwa majira na nyakati zake. Lakini kitendo cha wewe kuingia kwenye maombi ini hali una watu moyoni, utasugu.